Hello, good evening. Hope mmeshinda vizuri. Gabriel na Ngowi. Yes, so we can start, others watatukuta njiani. Yeah, okay. So topic yetu ya leo ya webinar itakuwa inahusu capital gain versus income distribution. Capital growth versus income distributions. Hii capital growth na income distribution ni namna ambayo unapata faida ya uwekezaji wako. Zote ni faida, zinaweza zikawa zinafanana in terms of percentage, lakini namna zinapokuja zinakuwa tofauti. Kwa hiyo kwenye upande wa capital growth tutaona kwamba kipato chako au uwekezaji wako unakuwa unaongezeka in small small increments, lakini kwenye ile overall investment yako. Alafu kwenye upande wa income distribution ni kwamba instead of getting that amount in small increments, unazipata kwa awamu moja in a certain allocated amount of time, ambayo huo muda usually unakuwa ni predetermined. Kwa hiyo predetermined in a sense kwamba unajua kabisa labda ni kila mwezi au unajua kwamba ni kila miezi 3 au kila miezi 6 au kila mwaka. Kwa hiyo tutaangalia how different it plays out. I will share my screen kama kawaida. Yes. So kwenye webinar tutaangalia mainly jinsi ambavyo zinatokea, ambapo tayari roughly kama vile nimeshaelezea, alafu jinsi capital growth na income distribution zinavyokuwa zinatokea kwenye uwekezaji wa hisa, lakini pia jinsi ambavyo capital growth na income distribution zinakuwa zinatokea kwenye mifuko ya pamoja uwekezaji. Based on the question that nilikuwa nimelirusha as a poll kwenye Gracing Money free community, kwenye the free community, kuangalia tu kwamba watu wengi wanalalia wapi, ni kwamba wengi walikuwa hawajui hizi tofauti, lakini pia wanaojua ni wengi. Kwa hiyo it's not a 50-50, ambao hawajui ni wengi kuliko ambao wanajua, ila it's a good thing kwamba a huge percentage of the audience wanakuwa wanafahamu tofauti kati ya capital gain na income distribution. Kwa hiyo swali lilikuwa ni kwamba je, unafahamu tofauti kati ya kukuza mtaji ambao ni capital gain au capital growth na kupata gawio au income distribution? Your answer will either be a yes or a no depending na wewe mwenyewe hatua yako ulipo. So we'll dive in into the topic moja kwa moja. Kwa hiyo capital gain au capital growth niseme, au kwa Kiswahili mtaji, nilielezea hii especially jana ambapo tulikuwa tuna webinar ya tofauti kati ya bonds na bond fund. Nikasema kwamba na biashara yangu mimi labda as an expert, labda tuseme labda nafundisha watu, tuseme per day napata 100,000 au napata 200,000, just an example. And then nikaamua kwamba ile faida ninayoipata yote nikarudisha kwenye biashara yangu, yani ina maana labda niendelee kwa ajili ya kufanya marketing au kuwalipa watu ambao wananisaidia kutengeneza hizi marketing materials. Kwa ina maana nachukua ile faida na kuwa narudisha kwenye biashara yangu moja kwa moja. Ina maana in other ways I'm doing like a business development na expansion. Alafu niende na biashara yangu ambayo I'm an expert in teaching, alafu hiyo pesa nayoipata naenda kuweka kwenye mambo mengine, labda naenda kununua groceries za nyumbani au natumia tu kwa ajili ya matumizi mengine, labda nimeenda kwenye starehe au anything. Kwa hiyo tofauti yao inakuwa ni nini? Ni kwamba kwenye kukuza mtaji ile faida inayopatikana inakuwa inarudi kwenye the initial capital amount. Kama kwa mfano unajua principal labda ya nini, simple interest, kwamba kuna ile principal amount. Kwa hiyo kile kianzio changu, sasa labda kianzio changu mimi kilikuwa 10 million, ile faida inakuwa inapatikana kwenye uwekezaji wangu inakuwa inarudi kwenye the same 10 million. Kwa hiyo ina maana ile 10 million itakuwa inafanya nini? Inaongezeka. Tofauti yake na kupata kipato ni kwamba I have a 10 million capital ambayo ni like a principal amount yangu, alafu napata hiyo faida, nimesema kwa mfano hiyo 100,000 au 200,000 kwa siku, alafu katika hiko kiwango hiyo pesa siirudishi, I mean, ile pesa naichukua kama faida, hiyo pesa siichukui, I mean, hairudi kwenye mtaji, ndio inakuwa kama vile kupata kipato. So that's the main nini tofauti. I'll share this slide here hapa. I hope wote mnaiona. Kama mtakuwa hamuioni, you can just inform me kwenye chat hapo chini.
Una watu wawili, just forget this mutual funds part hapa juu. Na watu wawili, Grace huyu. Grace huyu amewekeza shilingi bilioni 10 na anategemea kupata probably a return of like 12%. Nimechukua tu 12% sababu it's just easy to understand and it's not complicated, sababu miezi iko 12, kwa hiyo it's not complicated and it's a tentative return. Sawa. Hii milioni 10, I mean sorry, hii asilimia 12 ni sawa sawa na 1.2 million hapa, nimeandika in red. Kwa ina maana at the end of mwaka mmoja or one year nitakuwa na 112% ambayo nikijumlisha na ile milioni 1.2 inakuwa 1,200,000. Hiyo inakuwa nimefunga mwaka. Lakini hiyo 1,200,000 nimeipataje sasa? Hiyo 1,200,000 ilikuwa inaongezeka in small increments kuanzia hapa chini, ilikuwa labda 500, ikawa 1,600, ikawa 6,300 as days goes, mpaka mwaka unavyoisha ikawa 1,200,000 labda na 600 say. Kwa huyu mtu ndo anakuwa yuko kwenye hii category ya capital growth. Tunakuja sasa kwa Grace huyo huyo. Huyu Grace na yeye bado ana initial capital ya 10 million. Hii 10 million na yenyewe it's going to generate the same 12% say. Na at the end of the one year atakuwa na milioni 1.2. Lakini anapataje hii 1.2 million? Yeye huyu 1.2 million anakuwa tofauti na huu upande wa kushoto hapa. Yeye anakuwa anapata in allocated predetermined times za kupata faida. Kwa hiyo hii asset yenyewe amekwambia mimi nitakuwa nakupa faida either kila mwezi, one month, au kila miezi mitatu, 3 months, au kila miezi 6, 6 months, au kila mwaka mmoja, one year. Na you understand kwa nini nimetumia 12% simple. Kwa 12% kama ni annual au ni kwa mwaka, ina maana inakuwa ni 1% per month, inakuwa ni 3% for 3 months, inakuwa 6% for 6 months, inakuwa 12% for one year. Hapa kwenye 3 months utakuwa na quarter zako nne, na hapa kwenye 2 months utakuwa na semi annual zako ngapi? Semi annual mbili. Kwa hiyo mimi nitakuwa napokea 1% ya 1.2 kila mwezi, kama ni plan yangu, kama income plan ni one month. Kama income plan ni 3 months, ina maana nitakuwa napokea 3% ya hii 1.2 kwenye hiyo miezi mitatu, au nitakuwa napokea 6% ya 1.2 million kila miezi 6, au nitapokea the whole amount baada ya mwaka kufanya nini? Kupinduka. Kwa at the end of the day inaweza ikawa the same amount ambayo ilikuwa ni two, I mean, ambayo ni 10 million, lakini na sorry, na mwishoni tukawa tuna the same amount 11.2 11.2, ila issue tu ni kwamba imekujaje kujaje. That's the only difference between these two, capital growth na income distribution. So as I promised, tuta explore hizi capital growth na income distribution kwenye upande wa hisa na kwenye upande wa mifuko pamoja ya uwekezaji. Lakini if you would want to know about the faida in bonds, tulifanya introduction ya bonds jana, so you can just refer kwenye recorded webinar ambayo tayari ipo uploaded. Okay, so kwenye hisa nimeandika hapa chini kuna share price change ambayo ni mabadiliko ya bei ya hisa na kuna dividend ambayo kwa Kiswahili pendwa ni gawio. Kwa ina maana capital growth yangu mimi au kuongezeka kwangu kwa mtaji kunatokea kwenye share price change, mabadiliko ya bei ya hisa, na income distribution yangu hii inakuwa inatokea kwenye dividends ambayo ni gawio. Share price change ambayo inaweza ikawa positive or negative. Ina maana ikiwa positive ndio tunaita capital growth, lakini bei ya hisa ikishuka inakuwa ni capital loss. Kwa both of them can happen kwa sababu volatility market au mabadiliko ya bei ya asset kwenye market ni kitu cha kawaida. Hata kwenye mutual funds pia inaweza ikatokea, ndio maana wanakuwa na calculate zile net asset value per unit kila siku. Tunakuja kwenye upande wa dividend. Kwa kawaida makampuni mengi huwa kwa hapa Tanzania yanakuwa yanatoa dividend mara moja kwa mwaka.
Yeah.
Mabadiliko yana, I mean sorry, gawio yanakuwa yanatoa mara moja kwa mwaka. Now usually it's announced and it's public, and na hii media siku hizi with all the hype you already know kama kampuni ambalo umewekeza watatoa nini, watatoa gawio. Common question I get ni kwamba labda mwekezaji mpya kama hata kama una hisa chache utapata gawio.
The answer is hata kama una hisa 10 utapata gawio, kwa sababu hiyo ndio minimum quantity of you to invest kwenye equity au kwenye stocks. Kwa that's how it happens. Kwa kama tume explain kule kwenye, sorry, kwenye hii table ya Excel hapa nikasema hii inaongezeka kidogo kidogo na hii inaongezeka at a time. Ina maana ni kusema tu kwamba kwenye upande wa capital growth hii increment itakuwa inatokea kidogo kidogo kupitia itakuwa inatokea kidogo kidogo kupitia mabadiliko ya bei ya hisa, alafu huku kwenye kupata gawio it means itakuwa once a year. Na sio makampuni yote yanayotoa gawio, because gawio pia inatokana na policy ya that kampuni ambayo unakuwa unawekeza, lakini pia na wao wenyewe wanaamuaje, kwa sababu inawezekana wamepata faida hiyo kwa huo mwaka, wamepata profit yao na wanataka wa reinvest kwenye business, kwa hiyo hawatoi gawio kwa wawekezaji. That's also possible. Kwa hiyo sio ukakosa gawio alafu kaanza kukasirika. So just depends na performance, lakini pia na policy ya that business, specific business. Tunakuja kwenye mutual funds ambazo ni mifuko ya pamoja ya uwekezaji. What I explained kwenye hii table is exactly the same thing. Tofauti tu ni kwamba kwenye mutual fund mifuko mara nyingi ina base kwenye upande mmoja, mara nyingi inakuwa ina base kwenye upande mmoja. Kwa hiyo kuna mifuko ambayo imebase kwenye capital growth na kuna mifuko ambayo imebase kwenye nini? Kwenye income distribution au income generation au kupata gawio au faida. Kwa hiyo katika kuchagua mfuko it means you just have to know kwamba what do you want. Unataka kukuza mtaji wako au unakuwa unataka upate hicho kipato in the allocated amount of time. Na uzuri jana tuliongelea hizi bond funds. Kwa hizo bond funds kwa mfano ndo mojawapo ya mifuko ambayo inakuwa inatoa income generation, kwa sababu wanakuwa wanakuambia kabisa kwamba sisi tunatoa faida kila mwezi, kila miezi 6 au kila miezi 3 au kila mwaka. Yeah, na wanakuambia kabisa minimum amount kwa uwekezaji wake uwe milioni 10. Kwa sababu mara nyingi hii mifuko ambayo inafanya income distribution au income generation, minimum investment yake kama unataka upate frequent returns inakuwa ni kubwa, kwa sababu wanakuwa wana invest pia kwenye bonds sana sana, wana concentrate kwenye investment ya bonds. Lakini huko kwenye capital growth unakuta mitaji mingi minimum investment yake ni shilingi 10,000. Kuna mpaka tuliangalia jana ule wa Vertex Bond Fund, minimum investment yake ilikuwa shilingi 500. Kwa hiyo huku kwenye capital growth usually kianzio chake sio kikubwa sana, ila huku kama unataka upewe return kwa frequency kubwa, mara nyingi kitita kinakuwa kinaongezeka. Kwa hiyo I'll repeat again kwamba kwenye mutual funds most mifuko inakuwa either imebase on one side, imebase kwenye capital growth au imebase kwenye income generation. Sasa haimaanishi kwamba mfuko labda ukiwa unatoa income distribution, yani ikiwa inatoa faida, kwamba capital yake haikui kabisa. No, ila capital yake tu haikui kwenye pace kama mifuko ambayo ina concentrate kwenye capital growth. Ndio maana huku kwenye mifuko mingine ambayo inatoa income distribution wanasema kama unataka upate income kila mwezi, minimum investment yake labda iwe milioni 10. Ila kama unataka kudunduliza kidogo kidogo, labda anza na 50,000. Kwa hizo option zipo, zinakuwepo. Kwa hiyo sio kwamba lazima itakuwa strictly mfuko ambao unatoa income haufanya nini, haukui kabisa. Sema tu ni namna ambayo utakuwa unapata return ya hicho kitu ambacho umewekezea, hiyo asset ambayo utakuwa unafanya nini, umeichagua. Shortly, that's today's webinar. So I will wait for questions. Yale ambayo utaweza kuyajibu nitayajibu, yale ambayo nitahitaji kufanya homework mimi mwenyewe nitafanya. Naona tayari kuna one question in the chat. Nitaliangalia, sio kama ni question au ni angalizo, nitaangalia, lakini I'll be giving us time to write the questions we have, especially pale ambapo panahitaji clarification au kama una swali lako binafsi. And I appreciate kama kutoka kuna watu wengine kwenye audience ambao they have good answers, they can help me and make my life easier. Na kwa wale ambao wanahitaji coaching, as I always say, feel free to reach out to me na kuwa admin kwenye free community, so automatically you have my number. Yes, na labda nitaandika na namba ya WhatsApp kwa wale ambao hawapo kwenye free community na wangependa kujiunga. Otherwise pia this short recorded version itakuwa kwenye YouTube in a few hours. Okay, let's check what's written here. Okay, there's somebody kwa jina la Bifang anauliza hilo gawio huwa linatolewa kila baada ya muda gani? This I explained, nikasema kwamba, na nirudi kwenye this slide, nikasema inategemea na muda ambao umekuwa stated pale kwenye hiyo asset husika, kama ni mfuko husika, na kama kwenye hisa ndo tukasema kwamba usually it's once per year, lakini pia inategemea kama that specific company uliowekeza inafanya nini, inatoa hiyo gawio. Kwa hiyo nikasema kwamba kama imestate kwamba ni one month, ina maana you be getting that faida, lakini tukasema kwamba kama ni 12% roughly annually in kama ni one month plan na imeshakuwa predetermined kwenye that specific asset, ina maana you get roughly a 1% kwa hiyo investment uliokuwa umefanya. Kama ni 3 months, ina maana utapata a 3% kwa kila, I mean, kwa kila miezi 3. Ina maana kama kuna miezi 3 siko mara nne, kwa ina maana utakuwa umepata 3 times 4 ambayo itakuwa ni the same ngapi? 12. Kama itakuwa ni predetermined plan ya 6 months, ina maana utapata 6% ambayo ni nusu ya 12%, ambayo itakuwa ni twice a year. Kama ni one year plan, ina maana utapata 12% mara moja, which will be the whole of the profit. Kwa ni baada ya muda gani? Nimesema it will be predetermined kwenye hiyo asset specifically ambayo utakuwa unafanya nini, umeinvest. I hope that answers your question. Ngowi anauliza, I have a question on shares. How can you do technical analysis on company? Us to know which company. Okay, sorry. Naona nahitaji kumute kwanza voices. I'm distracted. Okay. Ngowi anasema how do you do a technical analysis on a company so as to know companies which do not do well and increase their capital gain? Example, PAL about Precision Airlines, DCB Bank. How can you predict the time? Hapa kwenye tunaweza kwanza kwenye kupredict time, kama unamaanisha prediction ya time ya kuongezeka share price au kupredict time ya kulipwa gawio. Naomba that one please, nini inaitwa, please confirm it, yani nisaidie tu kuelewa kama which time do you mean. Kufanya analysis ya makampuni, technical analysis kama alivyojibu Mwalimu Busara juzi, ni kwamba ni analysis inayofanyika kwa kutumia mabadiliko ya bei ya hisa husika. Kwa mfano nina hisa yangu, hisa A, hiyo hisa share price zina change vipi, na hizo pia zinakuwa zina determine na sentiment ya wawekezaji inakuwa inafanya nini, inaendaje.
No.
Kwa kama unamaanisha quantitative analysis sasa, ambayo kuna ratios za kuangalia profitability au za kuangalia madeni au operating costs, hizi hapa unakuwa unatumia nini inaitwa financial statements za kampuni.
Mucho.
Kila kampuni ambalo linawekeza, for the 28 companies ambazo zinawekeza, they are required to give annual reports and quarterly reports. Hizo financial statements zitakuwa zinaonyesha positioning ya kampuni in terms of assets zake na liabilities zake. Hizo financial statements pia zitaonyesha profit and loss, wamepata faida kiasi gani, wamefanya matumizi au wamepata hasara gani, itaonyesha hapo. Hizo financial report, I mean financial statements pia au reports zitakuwa zinaonyesha na overall cash flow ya hilo kampuni husika, kwamba okay, tunajua kwamba faida ni hii au hasara ni hii, lakini je, kampuni au biashara lina cash kiasi gani? Kwa hiyo that one you can do it kwenye quantitative analysis ambayo usually ni kipengele cha fundamental analysis. So that's how you know how a company does. Na many educators are now having classes on this, jinsi ya kufanya analysis, so it's easy to get that kind of, niseme nini, upate the guidance ambayo itakusaidia kufanya your fundamental, itakusaidia kufanya your fundamental analysis. I hope I answered your question. Tunakuja kwenye swali la Gabriel. Anasema kuna tofauti gani ikiwa nimewekeza kwenye mfuko wa pamoja, mfano UTT, kiasi cha milioni 10 na faida ni 12% kwa miaka 10, na mtu ambaye amenunua bondi ya serikali kwa miaka 10 kiasi kile kile? This one would be perfect kwenye webinar ya jana. Yani get your time and just go and check ile webinar ya kutofautisha kati ya bonds na bond fund. This is very explicit. I'll answer it short. Ni kwamba turudi kwenye ile slide yangu hapa, upande wa kulia hapa, mimi niliwekeza milioni 10 Grace kwenye bond fund. Hii bond fund inaahidi 12%. Nimesha explain kwamba you have been there from the beginning, so I know. Nimesha explain kwamba how you can get the profit based on time. Lakini kwa upande wa bonds sasa, ina maana kama hiyo bond wamekwambia kwamba watakupa hiyo hiyo faida ya 12%, ina maana na wenyewe watakwambia kwamba hiyo faida, mara nyingi bonds wanalipa twice a year, kwa watakwambia kwamba sisi tutakupa twice a year hiyo kuponi yako, malipo ya kuponi. Kumbuka ile milioni 10 yako iko intact, haiguswi in any way, you get it at the end of the 10 years, okay? Alafu sasa kwa sababu tumesema tunakulipa mara mbili kwa mwaka na ni bonds au ni hiyo hati fungani, tunakuja hapa tulisema kwenye kama hapa kwenye 6% kwenye 6 months. This is March. Tuseme mnada wetu uko April. April jumlisha miezi 6, sasa miezi 6 mwezi wa 10. Kwa mimi nakwambia kwamba mimi Oktoba nitakupa 6% ya kuponi, yani I'm sorry, 6% ya ile, yes, 6% obviously, yani coupon payment yangu itakuwa ni 6% mwezi wa 10 na 6% nyingine mwaka utakapopinduka tena the same April. Kwa hiyo nakuwa nimekulipa twice a year. Kwa hiyo the only difference will be the frequency allocated. Kwa kwenye bond fund watakwambia kwamba ni time range itakuwaje, kama ni mwezi, miezi 3, 6 au mwaka. Ila kwenye bonds kama tayari ameshakwambia kwamba atakulipa kuponi mara mbili kwa mwaka, it means it will be 6%, 6% so that you can make up for the 12 every year. Alafu miaka 10 ikiisha tunafanya nini? Tunapata kile kitita chetu cha milioni 10 tulichokiweka mwanzo. The only advantage ulionayo kwenye bond fund ni kwamba unaweza ukawa umeweka your payment plan, lakini bado ukaamua ile faida ukairudisha mule mule kwenye bond fund. Kwa hiyo labda umechagua the same plan ya 6 months, I mean 6 months ambao ni 6% 6%. Sawa Gabriel? Alafu ukaamua sasa kwamba mimi nikishapokea kitu changu ile miezi 6 narudisha tena kwenye ile ile bond fund mfuko, yani. Ina maana wewe utakuwa unaongeza capital yako tofauti na kwenye hati fungani ambayo ile amount iko fixed from the beginning, haibadiliki ukiwa unaipokea mara ya mwisho, lakini hapa in the middle pia haibadiliki, hela inakuwa inarudi kwako. I hope I answered that question as I'm supposed to. Mtu mwingine kama kuna another question? Alafu by the way, in your question Gabriel, kama ulimaanisha pa mfuko wa pamoja, okay, sasa nimekuelewa. Yeah, it's the same thing. Sorry, I thought umeongelea mfuko wa pamoja. Ni mfuko wa pamoja, so it's a mutual fund, it's fine. Yes. Naona leo nataka nipumzike mapema. Okay, I guess you can call it a night. Thank you very much for joining today's session. As usual, the recorded I'll share, na kama kuna any clarification, you can just send the question kwenye free community. Do have a good night and muwe na weekend njema. Okay. Gabriel anasema ni heri kuweka kwenye mifuko ya pamoja kwa sababu ya compound interest. Hii sasa of course it's an advantage. It's an advantage kwamba compound interest inaweza ikawa inafanya kazi kama utaendelea kufanya reinvestment. So compound interest of course inafanya kazi vizuri sana kama ni capital growth.
Yaani kwamba hiyo hela haitoki kwenye mfuko kabisa, inabaki mule mule. Lakini kama unatumia mifuko ya pamoja kwa ajili ya kupata hiyo return, ina maana yani it will work best kama ni capital growth asset. That's what I mean. Kwa bonds kule it's a safe option, lakini pia yeah, people prefer it because it's a safe option. So mifuko inaibuka kila siku. I hope that also answers your question. Yeah. Naona sina maswali mengine. Thank you for your questions. Next week's webinar nimefikiria itakuwa inahusu changamoto kwenye uwekezaji wa hisa. God willing, akitupa uzima next Wednesday. Otherwise, do have a good night to all of you. Thank you for participating.